Kamanda wa vikosi vya ardhini vya Ukraine amesema hali ni ngumu sana katika mji wa Bakhmut leo Jumanne, wakati vikosi vya Urusi vikiongeza mashambulizi katika jaribio la kuuzingira kikamilifu. Urusi inajaribu kuwakatia njia za ugavi wanajeshi wa Ukraine wanaotetea mji huo na kuwalazimisha kusalimu amri, hali ambayo ingeipa Urusi mafanikio yake ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya nusu mwaka na kufungua njia ya kuteka maeneo ya mwisho ya mji katika mkoa wa Donetsk. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Kamanda huyo Jenerali Oleksandr Syrskyi amenukuliwa akisema kwenye jukwaa la kijeshi la mtandao wa Telegram kwamba licha ya hasara kubwa, adui ametumia vikosi vilivyojiandaa zaidi vya mashambulizi kutoka kundi la mamluki la Wagner vinavyojaribu kuvunja ngome ya majeshi ya Ukraine na kuuzingira mji wa Bakhmut. Rais Volodymyr Zelensky pia alisema jana Jumatatu kwamba adui yao wanaharibu kila kitu kinachoweza kutumiwa kulinda ngome zao na kuwataja wanajeshi wanaotetea eneo la karibu na Bakhmut kuwa mashujaa wa kweli.
Власне, передусім тому нам і потрібен.
Ndiyo maana kwa sababu ya mashambulizi kama hayo tunahitaji sehemu ya ndege kwenye mfumo wa ulinzi wa anga, ndege za kisasa za kivita ili kulinda eneo lote la nchi yetu dhidi ya ugaidi wa Urusi. Ulinzi wa anga unakamilika unapokuwa na ndege za kisasa. Marubani wetu na vitengo vya kupambana na ndege na wataalamu wengine na jeshi letu la anga wanafanya kazi nzuri, lakini tutaweza kulinda anga yetu kikamilifu baada ya kuondolewa mwiko wa ndege za kivita katika mahusiano na washirika wetu.
Табу у відносинах з нашими партнерами.
Jeshi la Ukraine lilisema hapo awali kwamba Urusi iliimarisha vikosi vyake katika eneo la Bakhmut na ilikuwa ikishambulia kwa makombora karibu na mji huo. Wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Donetsk walijificha kwenye mitaro ya matope baada ya hali ya hewa ya joto kulainisha ghafla ardhi iliyoganda. Urusi ilisema kuwa vikosi vyake vimeharibu ghala la kuhifadhi risasi la Ukraine karibu na Bakhmut na kuangusha roketi zilizotengenezwa na Marekani na ndege zisizo na rubani za Ukraine, ripoti ambazo hazikuweza kuthibitishwa na vyanzo huru. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Marekani inapanga uchochezi nchini Ukraine kwa kutumia kemikali za sumu, lakini hakukuwa na jibu la mara moja kutoka kwa Marekani kuhusiana na madai hayo. Mjini Kiev, waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen alikuwa afisa mwandamizi wa karibuni zaidi kutoka magharibi kuuzuru mji huo mkuu wa Ukraine na kuahidi msaada na hatua zaidi za kuitenga Urusi baada ya kukutana na Rais Volodymyr Zelensky na maafisa wengine wa serikali. Bosi wake Rais Joe Biden alikwenda mjini humo wiki moja iliyopita kuadhimisha kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa uvamizi wa Urusi. Na huko mjini Astana, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameahidi msaada wa Marekani kwa ajili ya uhuru wa Kazakhstan akiwa katika ziara ya kuimarisha ushawishi wa Marekani katika kanda ya Asia ya Kati ambayo imetikiswa pia na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.